Kuna shughuli za mkonge ukiangalia kwa asilia bado hatujakuwa na teknolojia leo, shughuli nyingi kufanywa na mashine. Bado shughuli nyingi zinafanywa na watu. Kwa hiyo mkonge umekuwa ni moja ya kati ya sekta ambayo inaajiri watu wengi. Kwa mwaka tunazungumzia takriban kwa watu wasiopungua 350,000 wanaajiriwa kwenye sekta ya mkonge kwa ajira za moja kwa moja na zile ambazo za moja kwa moja. Kwa maana kwamba wako wanafanya kazi mashambani kwenye kuvuna mkonge shughuli mbalimbali, lakini pia wako wanafanya kwenye viwanda vya kuzalisha bidhaa za mkonge. Kwa hivyo wote hivi kwa ujumla ukiangalia inakupa watu takriban 350,000 kila mwaka wanaoajiriwa huko kwa moja kwa moja. Lakini bado kuna wengine wasiokuwa moja kwa moja. Kwa hiyo ukiangalia ukifanya utafiti unakuta ni watu wengi tu wanaoajiriwa kwa mwaka kwenye sekta ya mkonge. Kwa hiyo sekta ya mkonge ni moja ya ajira kama nilivyosema, ni moja ya sekta ambayo inaajiri watu wengi. Ni kweli bado kwa sababu ya mfumo wake ulivyo, sekta yetu ya mkonge kwa bahati mbaya bado haijakuwa sekta ambayo inavutia vijana wengi. Tunashukuru kwamba kumekuwa na miaka karibuni vijana wameanza kuingia kwenye sekta kwa baadhi ya maeneo fulani fulani. Na kwa sababu kutokana na mfumo wetu wa uzalishaji ulivyo, kwa sababu kama nilivyosema teknolojia inayotumika bado ni ile ya kizamani, na vijana wengi wa siku hizi wanataka teknolojia, mambo yanaendana na mambo ya teknolojia. Kwa wanajikuta kwa sababu bado mambo mengi, kukata mkonge leo bado unakatwa na mtu, na kazi ya kukata mkonge ni moja kati ambazo ni kazi ni ngumu. Kwa sababu mkataji mkonge anafanya kazi kama tatu hivi. Anakata mkonge lakini anafunga majani, anabeba majani kurundika majani pale kwenye barabara. Kwa hiyo imekuwa ni kazi ambayo si watu wengi, vijana wengi ambao ndio ni nguvu watakiwa kufanya hizo kazi, lakini si wengi wanakwenda kufanya hizo kazi. Kwa hiyo lakini pamoja na hiyo wako vijana wanakuja kufanya, lakini tungeweza kuboresha zaidi, tutarajia kwamba imeboreka zaidi, kwa wafanya kazi wengi sana. Lakini pia kwa sababu ya ujio sasa mashine hizi mpya, tumesema teknolojia mpya imeanza kuingia mashine. Kwa hiyo angalau sasa hata namna ya kuendesha, ukienda leo kuna mashine mpya zile zinahitaji vijana wenye weledi, kwa sababu kuta ni mashine ambayo inaendeshwa na utaalamu. Kwa lazima awepo mtu anayejua namna kuendesha zile, kuna keyboard mtu anakaa kuendesha zile mashine. Kwa hiyo kwa utaratibu wa namna hiyo, vijana wengi ni maeneo ambayo wanaweza kufanya hiyo kazi. Lakini hata namna mfumo wa tehama nao kwenye mashamba sasa hivi umeanza kuboreshwa, kwa vijana wengi nao wanaanza kuingia. Kwa kuwa na mambo mengi leo, kuna watu wameanza kutumia hata teknolojia kufanya drone kwa ajili ya kuplan mashamba, kufanya vitu kama umwagiliaji wa dawa na vitu vya namna hiyo. Ni vitu maeneo ambayo yanahitaji vijana wenye weledi na elimu ya kisasa. Kwa tunaona kwamba katika miaka ya karibuni tunatarajia idadi ya vijana kwenye sekta yetu itakuwa ni kubwa sana. Tunashukuru kwamba miaka karibuni wakina mama wengi wamekuwa wakiingia kwenye mkonge, na hata leo ukienda kwenye mashamba mengi unakuta kina mama wanakata mkonge, ambapo zamani haikuwa kitu cha namna hiyo. Ilikuwa ni nadra kukuta mwanamke anakata mkonge. Lakini leo ukienda kwenye mashamba mengi unakuta wakina mama, kuna makundi kama maalum ya kina mama wanafanya kazi za kukata mkonge na kazi zingine. Lakini pia ukiacha kwenye ajira, lakini pia sekta mkonge imekuwa ikichangia pia kwenye mapato, kwa maana ya ni moja ya sekta ambayo imekuwa na walipa kodi wakubwa. Mapato leo ya mashamba haya ya mkonge yamekuwa yakichangia sana kwenye mapato ya serikali, kwenye kodi za serikali, kwenye kodi ya halmashauri. Bado tuna changamoto ya baadhi ya kodi haijafanya vizuri sana, lakini angalau kama sekta tumekuwa na mchango pia kwenye malipo ya kodi mbalimbali. Mkakati wetu wa maendeleo ya sekta ambao ulikuwa mkakati huu ulikuwa miaka 10 ambao tumeweza kutekeleza mwaka 2011 mpaka 2021, ambao mkakati huu unalenga kwanza kuongeza uzalishaji eneo lake la kwanza, kufikia tani 125,428 ikifika mwaka 2021-22. Lakini pia mkakati huu unalenga katika kuongeza tija na kufikia tani 2 kwa hekta ifika mwaka 2021. Lakini vile vile mkakati wetu huu unalenga pia katika kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazoongeza thamani hapa nchini, kwamba nataka bidhaa nyingi zizalishwe ndani, huwa na soko, bidhaa zetu nyingi zizalishwe, kwa sababu leo tunauza sana mkonge nje, mkonge ghafi. Kwa maana yake tuna export labor kule nje na kila kitu. Lakini tungeweza kufanya uzalishaji wetu ndani. Nimesema kuna bidhaa mpya zile za mkonge. Tumekuwa tunajitahidi kuwashawishi watu kuja kuwekeza hapa hapa nchini, kwamba viwanda vile badala leo kwenda mkonge kwenda kutumia kutengeneza gypsum huko nchi za ughaibuni, Vifanyike ndani, viweke viwako humu ndani, wanazalisha bidhaa humu ndani, tunauza gypsum board wenyewe kule nje. Kwa hiyo imekuwa ni jitihada vile vile za kuona namna gani tunaongeza hiyo. Mmoja mkakati ni kwamba kuongeza uzalishaji wa bidhaa zinazoongeza thamani. Lakini mbali na hiyo tunataka kuongeza matumizi ya zao la mkonge. Leo zao la mkonge inaendelea kutumika na 2% tu ya zao, kwa maana zile single tunazozalisha nyuzi. Lakini zao la mkonge unaweza kuzalisha bidhaa nyingi zaidi. Kwenye mkonge unaweza ukapata karatasi, unaweza ukapata chakula cha mifugo, unaweza ukapata madawa mbalimbali. Unaona? Kuna sukari inapata kwa mkonge, kuna kitu kinaitwa agave syrup na inulin unapata mle. Lakini pia kuna mkonge unaweza kuzalisha mvinyo, nafikiri watu wanafahamu kinywaji kama tequila kinatokana na mkonge. Kwa hiyo unaweza kutengeneza spirit za namna hiyo. Lakini unaweza kupata pia ethanol. Leo tunaagiza ethanol nyingi kwa ajili ya matumizi kwenye mashule na mahospitali, ambao tungeziweza kuizalisha hapa nchini kupitia kwenye zao letu la mkonge. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yanahitaji kuwekeza, na hizi ni vitu ambavyo sio tena vya kufikirika. Ni vitu ambavyo vilifanyika, tafiti zilishafanyika. Kinachohitajika sasa ni uwekezaji, namna gani ya kuweza kuingia katika hilo eneo. Kwa hiyo tumeanza jitihada hizo. Sasa hivi kuna mchakato unaoendelea ya wawekezaji kuja kuwekeza katika uanzishaji wa kiwanda cha kuzalisha hizi agave syrup na inulin. Kwa hiyo pengine tuliko katika mazungumzo, katika hatua nzuri sasa hivi za mwanzo, kwa sababu tayari wawekezaji hao wameshakuja kutoka Marekani, wameshaonyesha nia na tayari kuna kazi zinaendelea, na pengine panapo majaliwa mwakani tunaweza kuanza kuona ujenzi wa kiwanda cha kuzalisha hiyo agave syrup na inulin ukafanyika hapa nchini.